Twaha Salimu Abdalla Mwaipaya, mimi ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Kwanza niwashukuru wote ambao mmefika katika kikao hiki kwa muda ambao mmetusubiri, na sisi tuliwasubiri kwa sababu tulikuwa tumemaliza, tulikuwa tupo Nsalaga tumemaliza, ilikuwa ni muda wa saa 7, tukaambiwa kuna kikao kingine saa 9 mpaka saa 10. Kwa kama mmetusubiri muda mrefu, mtusamee. Mimi muda ambao nakuja hapa ndio ambao niliambiwa nyie mmejiandaa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama mmetusubiri sana, hatuwezi tukajifanya vipofu kama hakuna kilichotokea. Tuwashukuru sana kwa kile ambacho kimetokea. Sawa sawa. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufanya kikao hiki. Niwapongeze sana.
Endelea sababu ni kikao tushamaliza tunakuja hapa.
Hongereni mama zangu, mpo wa kutosha. Mheshimiwa Katibu, hongera, umejaa tele. Na chama mwenyekiti, hongera. Umejaa tele. Kwa Chadema la watu wananenepa tu. Akonde, una shida gani? Hongera sana mwenyekiti wa vijana, nasikia umetoka Tukuyu, hongera sana. Huo ndio
Nimefiwa na dada, lakini nikaona kwa sababu ujio wako uko hapa, alipata ajali Jumamosi na bwana yake, lakini nikaona nikukosa wewe siwezi kukosa kwenye kata yangu, ndio maana nimehudhuria.
Okay. Pole. Pole sana.
Karibu sana.
Asante, Mungu akutie nguvu. Mimi huwa ninapenda kwanza kuzungumza masuala yetu ya ndani kuelekea huko ambako tunaenda, kwa sababu najua tumetoka kwenye uchaguzi. Kuna mikwaruzano ilitokea kwenye uchaguzi najua. Ila ninaomba niwaambie, uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia nafasi ya msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa na kanda umemalizika. Sawa sawa. Uchaguzi wetu wa ndani ya chama umemalizika. Kama kuna mtu ulimuunga mkono alishinda, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu alishinda. Kama kuna mtu ulimuunga mkono akashindwa, basi jua asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hakuna uchaguzi ambao hauishi. Ndani ya Chadema tunataka kiongozi wa kusimama mbele ili walioko nyuma wamfuate. Akipatikana tunaungana naye. Haijalishi ana sura gani, ana jinsia gani, ana umri gani. Kama amechaguliwa na wanachama wetu tutamuunga mkono atuongoze. Kwa hiyo kama mlienda kwenye uchaguzi wa jimbo, wa kata, mkafanya uchaguzi, basi yale ya kwenye uchaguzi tuyaache, tusonge mbele. Hapa kata ya Zovwe hapa mna mitaa mingapi? Mitaa minne. Kazi yenu kwa sasa ni kujua ndani ya mitaa minne ina wagombea wangapi. Ikiwezekana kama mwenyekiti mtaa mmoja wawe hata pea nne, tutachagua mbele ya safari na wajumbe wake wote. Ndio kazi yetu kwa sasa, hatuna kazi nyingine. Mna kazi nyingine? Uchaguzi ni mwezi wa 11. Kama kuna mtu ndani ya Chadema sasa hivi anapiga umbea, atafute kazi nyingine ya kufanya. Hii siasa haimfai. Kila kiongozi wa Chadema, mwanachama wa Chadema afikirie namna gani ya kwenda kushinda mitaa, vijiji na vitongoji. Ndio kazi tuliyobakiza. Kwenye kijiji kimoja kuna mwenyekiti na wajumbe wasiopungua 20, watu 25 kwenye kijiji kimoja. Watu wawe bize na kwenda kutafuta wagombea, sawa sawa. Hatuna muda wa kukaa kwenye magrupu ya WhatsApp kupiga umbea na kusaidia nini ndani ya Chadema? Sisi Chadema tumeunganishwa na upendo. Watu wengi wanatupenda kwa sababu ya umoja wetu. Watakuja. Mkimleta mwanachama leo wa kutoka chama kingine, alikuwa hana chama, ametokea CCM, amekuja Chadema kutafuta faraja, ni chama cha kuwafariji watu. Akikuta mnatukanana kwenye magrupu ya WhatsApp atawapenda? Ataona ni sehemu sahihi? Tujiheshimu kama ambavyo Watanzania wanavyotuheshimu. Hakuna mwenye hiki chama, hakuna mtu muhimu zaidi ya mwenzake kwenye hiki chama. Wote tuna hadhi sawa. Tunatofautiana kwa level za kiuongozi. Hakuna binadamu mwenye thamani zaidi ya binadamu mwingine. Wote tuna damu. Wote tutakufa, wote tutazikwa. Hakuna binadamu special. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kumdharau na kumnyanyasa mwingine, asiwepo. Wote tuungane, kwenye misiba tushirikiane, kwenye harusi tushirikiane, kwenye matatizo tupeane faraja. Hiyo ndio kazi ya Chadema. Tuna kazi nyingine? Kazi yetu ni kuhakikisha CCM inatoka madarakani. Hiyo ndio kazi yetu. Hatuna kazi nyingine. Kama kuna mtu yeye ni bingwa wa matusi ndani ya chama, akatafute kazi nyingine ya kufanya. Chadema haimfai. Sawa sawa? Tuko hapa kwa sababu ya kuwafariji wa Tanzania, na Chadema ni chama kimbilio cha kila Mtanzania ambaye amechoshwa na maisha ya Watanzania. Wakulima wanaikimbilia Chadema, Wafugaji wanaikimbilia Chadema. Watu wakitekwa, wakipotelewa na ndugu zao wanaikimbilia Chadema. Wanakuja Chadema kwa sababu wana imani Chadema ni chama ambacho kinasaidia watu, hakuna chama kingine. Lazima hadhi na heshima ya chama chetu ya Chadema ilindwe. Hakuna wa kutubomoa. Atakayejaribu na kuonyesha nia ya kutubomoa, tukimuonya, tukimrekebisha, asipotuelewa akatafute chama kingine cha kuishi. Chadema sio sehemu yake. Hatuhitaji watu wa kukatisha tamaa ndani ya chama. Sisi tunasonga mbele, asiwepo mtu wa kutuvuta mashati kurudi nyuma. Sawa sawa. Iwe kwenye jimbo lenu, iwe kwenye kata yenu, iwe kwenye mtaa wenu, Mbeya inapaswa kuwaza uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kuna siku mnaweza mkakusanyana kushangilia matatizo, bali tutakusanyana kushangilia ushindi wa serikali za mitaa, udiwani na ubunge na urais. Ndio tutashangilia. Matatizo hatuwezi tukayashangilia. Kwa hiyo viongozi wangu, baraza la wazee, baraza la wanawake, baraza la vijana, twendeni tukajiandae na uchaguzi. Kama kuna mtu aeleweki aonywe, asipoelewa atafute kazi nyingine ya kufanya. Sasa hivi nikija hapa Zove, mnaambie mitaa yote tuna wajumbe wamepatikana, wanasubiri kwenda kuchukua fomu na kugombea. Kitu kingine, sio kila mtu lazima agombee. Kama unajiona muoga hawezi kuchukua fomu. Kama unajiona muoga ukichukua fomu usiku CCM wakaja nyumbani kwako wakakutisha utachomoa fomu, usichukue fomu yetu. Acha watu majasiri wakagombee, kwa sababu wote sio waoga. Haiwezekani uchukue fomu leo usiku waje wakutishe ukimbie mtaa upite bila kupingwa. Hatutakuacha salama, tutakushughulikia. Sawa sawa. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa tofauti. Tutawashughulikia ndani ya chama ambao watatamani kuhujumu uchaguzi, watafanya uhuni. Wale ambao wanachukua fomu wanatokomea, wanapewa pesa na Chama ya Mapinduzi, tutawashughulikia ndani ya chama. Wale wauni wa nje tutawamalizana nao kwenye vituo vya kupigia kura. Mwaka huu hatutanyoosha mikono kwa Mungu kumwombea hambadilisha kibaka. Kibaka tukimkamata mwizi kwenye uchaguzi kwenye kituo cha kupigia kura tutamaliza naye hapo. Kama ambavyo mwizi wa duka anapigwa nje ya duka, mwizi wa kupigia kura tutamshughulikia nje ya kituo cha kupigia kura. Hatuna njia nyingine tutakayotumia kwenye uchaguzi huu. Hatusemi tutakwenda kulazimisha tutangazwe hata kama hatujashinda, ila tukishinda hakuna kuiba kura. Sisi sio watu wa kulia miaka yote. Lini tutafanya maamuzi? Mwaka huu waliiba 2019, wamekimbia na matokeo mwaka 2020. Yale tulimwachia Mungu. Ya sasa hivi wakitupiga tutawapiga, wakikimbia tutawakimbiza, wakitudharau tutawadharau. Dawa ya moto ni moto, dawa ya muuni kuwa muuni zaidi yake. Hatuna njia nyingine kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Vijana wa Kitanzania, kama kuna watu watalala, acha walale, ila sisi tulale, nani alale? Nchi hii ni ya kwetu sote. Nyinyi babu zetu, nyinyi bibi zetu, nyinyi mama zetu, wote mmezika vitovu vyenu kwenye ardhi ya Tanzania. Kuna mtu ambaye amezika special zaidi yetu sisi? Ardhi hii yetu ni ya kwetu sisi, wote tumezaliwa hapa, tuna haki ya kufaidi matunda ya Tanzania. Hakuna ambao amepangiwa kuifaidi nchi. Sawa sawa. Tuwaambie ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, mwaka huu wasije wakatujaribu. Mwaka huu wasije wakatujaribu. Hawana nguvu, hawana polisi wa kutosha, hawana migambo wa kutosha, hakuna jeshi, magereza na vituo vya polisi vya kutosha kutuhifadhi. Sawa sawa. Tumeamua kwenda kufanya mabadiliko kwenye nchi hii, hakuna wa kutuzuia. Hilo la kwanza. Tutasonga kama tuna viongozi ambao wana utayari na majasiri. Sio kiongozi akitishwa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anarudi kulala nyumbani kwake, huyo hatumhitaji. Sio lazima uwe kiongozi, unaweza ukajiuzuru. Kuna watu wengi wa kuongoza chama kuelekea uchaguzi. Tunahitaji watu wa majasiri. Tunahitaji kiongozi ambaye akifuatwa ataulizwa, kwa nini umenifuata? Unataka nini? Kwa sababu gani? Twende huku, sitaki, siendi. Tunamtaka huyo kiongozi. Sio tupeleke tu kama punda kwenye nchi, hatuwezekani. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana hadhi sawa na mwanachama wa Chadema. Haki alizonaye yeye ndio haki zangu mimi. Hakuna green card wa Chama cha Mapinduzi, hakuna mwana CCM atakuja kututisha Chadema. Wote ni Watanzania, uongo kweli? Nchi ni ya kwetu sote hii. Wao wanalipa kodi, sisi tunalipa kodi. Tukienda kanisani na sisi na wao wanaenda kanisani, misikitini na sisi tunaenda misikitini. Tukifa na wao wanakufa. Sisi kama Chadema tunakwenda kuwapatia serikali sera ya Chadema. Tukichukua mtaa tunafuta michango yote. Sawa sawa? Tukichukua mtaa Tunafuta huduma zote kwenye mtaa ambao utaongozwa na Chadema, huduma zote za kiofisi ni bure. Mtu akija kuchukua barua ya benki bure, akija kuchukua barua akampatie mtu zamana bure, akija kuchukua barua kwa ajili akauze mazao yake bure. Kama unahisi kuna mtu anataka aende akawe mwenyekiti wa Chadema akale pesa kwenye serikali ya mtaa, imekula kwake. Sisi kazi yetu ni kwenda kuhudumia wananchi, sio kwenda kuwanyonya wananchi. Acha wananchi nao zamu yao iwe zamu yao ya kula bata, au unasemaje? Sasa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wao kwenye vijiji, ukitaka kwenda kuchukua barua ya benki pesa, barua ya mtu wa zamana pesa, kila barua, huduma yoyote kwenye serikali ambayo inaongozwa na CCM pesa. Uongo kweli? Sisi tukichukua tunafuta michango yote, tunafuta huduma zote za kifedha. Chadema tunawapatia wananchi huduma bure kwenye ofisi yetu. Kama wana vikao vya kifamilia waje kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ni ofisi ya kwao wananchi, waje wafanye pale. Nyinyi mna uhuru na serikali yenu ya ofisi yenu ya serikali? Mna uhuru huo? Mnakimbizana mtaani na polisi na migambo kama nchi sio ya kwenu. Hilo tunakwenda kumalizana nao. Kwa hiyo jiandaeni, nawaambie wananchi, mgombea yoyote, kanuni ya kugombea inasema mtu anayegombea lazima awe ana kazi halali, inamaanisha anakuwa na kipato chake. Kama unahisi hauna kipato, unategemea kwenda kula pale, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Hautakula. Maelekezo yetu ya chama hautafanya. Ukikataa tutakuondoa kwenye mtaa, tutachagua mwingine na tutashinda. Sawa sawa? Kwa hiyo tunataka tukaonyeshe mabadiliko kwa sababu sisi tunahitaji nchi. Kama tunataka kuongoza nchi, tutakaposhinda lazima tuonyeshe utofauti wetu sisi na Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Yeah. Hata watu wanachagua duka la kwenda kutokana na huduma. Uongo kweli? Huwezi ukang'ang'ania sisi wote tuwe tuongoze na CCM. Nani atuongoze? Wahuni hawakushinda, mliwachagua nyie. Aliwachagua. Hakuna Mtanzania ambaye amewachagua. Wakipita mtaani hawakubaliki. Wakiita vikao vya maendeleo wananchi hawaendi. Uongo kweli? Tunataka kiongozi atakayetokana na kula za wananchi, awe wa CCM awe wa Chadema, lakini wananchi wamemchagua ili tuchochee maendeleo kwenye vijiji vyetu na mitaa yetu. Sawa sawa?
Sawa.
Jambo lingine, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa wakulima wa Tanzania. Inawezekana huko hapa unalima mpunga wako huko maeneo mengine. Yes. Wakati unaandaa shamba serikali haikusaidii. Wakati unalima serikali haikusaidii. Wakati unavuna serikali haikusaidii. Unapoweka kwenye magunia yako serikali haikusaidii. Ukishaweka mahindi yako kwenye magunia, mpunga, maharage, alizeti, ndio unakutana na serikali inakuja kutaka ushuru barabarani. Mageti kibao kwenye barabara. Chadema tukichukua halmashauri, kazi ya kwanza ni kufuta mageti yote ya barabarani. Sawa sawa. Watanzania hawa wanalipa kodi. Nyie mkienda kununua kiberiti dukani mnalipa kodi. Ni kwa nini Mtanzania awe mtu wa kunyonya peke yake? Hizi ndio sera za Chadema. Tuliweza Arusha, tuliongoza halmashauri. Moshi tuliongoza halmashauri. Iringa tuliongoza halmashauri. Jiji la Dar es Salaam tuliongoza halmashauri. Musoma tuliongoza halmashauri. Moshi tuliongoza halmashauri. Chadema tulipendwa kwa sababu ya kufuta michango ya kipuuzi. Sawa sawa. Sasa tunaendaje mbele kutoka hapa? Tumelia sana. Tumeonewa sana. Siku ya mwisho ya kufuta uteja ni tarehe 12 ya mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tunakutana viwanja vya Ruanda Nzovwe. Tunakwenda kuiambia dunia sisi ndio Chadema na tumejiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hotuba ya siku hiyo tunataka watu ambao watakuja kutuhutubia wahakikishe akili zetu na mioyo yetu inapata ujasiri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukitoka pale tuna ujasiri wa kutosha, kila mtu aupate huo ujasiri. Sawa sawa? Ndio maana tunataka watu ambao watakuja kutuhutubia wahakikishe wanatupa ujasiri wa kusonga mbele. Kama simba wasitudanganye, huko mbele kuna fisi, watuambie kuna simba, tujiandae kwa kiwango kile kile cha kwenda kupambana na simba. Sio unajipima kupambana na fisi, kumbe unakwenda kupambana na simba. Hiyo haiwezekani. Tunataka mtu kama nyeupe atuambie nyeupe, nyeusi aseme nini? Nyeusi. Tunamtaka mtu huyo kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu sio lele mama. Watu wa Nzovwe, karibuni. Watu wanatoka nchi nzima. Watu wanatoka Geita, kanda ya Victoria, watu wanatoka Geita, wanatoka Kagera, wanatoka Mwanza. Kanda ya Serengeti, watu wanatoka Mara, watu wanatoka Shinyanga, watu wanatoka Simiyu. Sawa sawa. Kanda ya Magharibi, watu wanatoka Tabora, Kigoma na Katavi wanakuja hapa. Kanda ya Pwani, watu wanatoka Temeke, Dar es Salaam, Kinondoni, Ubungo, Pwani Kusini, Pwani Kaskazini wanakuja hapa. Sawa sawa. Watu Wa kusini, kanda ya kusini, watu wanatoka Ruvuma, wanatoka Lindi, wanatoka Mtwara, wanakuja hapa Mbeya, wanatumia zaidi hata ya 200,000. Wanakuja watu kutoka Zanzibar, kanda ya Unguja na Pemba, wanakuja hapa. Kanda ya Nyasa watatoka, kanda ya kati watatoka watu Singida, Dodoma, Morogoro, watakuja Mbeya. Watu wa hapa kanda ya Nyasa watatoka Iringa, Njombe, Mbeya, watu wanatoka Songwe, wanatoka Rukwa, wanakuja hapa. Wewe wa Lwazovwe unashindwa kufika pale Lwandazovwe? Unashindwa kufika?
Tutafika.
Sasa tumeamua hivi, ile Lwandazovwe yote ile tunaichapa sare nyekundu, inakuwa nyekundu kwanza. Malengo ni yale yale, kwa kuwa tunataka twende tukakomeshe uhuni wote, kama ambavyo Simba na Yanga walihamasisha kuujaza uwanja wa Taifa. Kazi ya Chadema ni kuujaza uwanja wa Lwandazovwe tarehe 12. Hatuna kazi nyingine kwa sasa. Hatuna kazi nyingine ya kufanya, ni kazi moja tu pale. Mtu yoyote ukitoka hapa, katibu, mwenyekiti, bavicha, bazecha, hakikisha kila mtu anapata taarifa. Hii sio taarifa ya siri, ni taarifa ya wazi. Watu pale wakae, wakina mama tutawatengea sehemu yenu, wazee tutawatengea sehemu yenu, vijana tutakuwa tuna sehemu yetu, kwa sababu sisi ni siku yetu, tunaweza tukafanya lolote tukawakanyaga, sawa sawa. Na vijana sisi usitulazimishe tu, tuna busara, muda wa busara bado. Sisi vijana tutafanya mambo yote ambayo yanahusiana na nguvu, tuacheni sisi vijana, sawa sawa. CCM ni wanene, hawana mbio, wamezeeka, hawana nguvu, tutawashughulikia kweli kweli wakiiba kula, sawa sawa. Maisha yamekuwa magumu nchi hii, watu hawaoni. Watanzania wanaitegemea Chadema. Tukutane Lwandazovwe, tunaenda kuacha uteja. Tunataka CCM siku hiyo nchi nzima wakiitazama Mbeya Lwandazovwe waseme Chadema wanastahili kupewa nchi. Hilo balaa utakuja kuliweza. Watu tumependeza, tuna tisheti zetu, tuna sare zetu, sio kachumbali. Watu wameandaliwa, wako tayari, wako Mbeya. Sawa sawa. Unapangaje kukosa? Na mtu asipokuja msimsimulie. Wewe unasikiliza huko Mbeya eti ilikuwaje huko, usimsimulie. Sawa sawa. Yaani msimwambie chochote, ila sasa hivi mwambie kila mtu twende ukashuhudie mwenyewe mama yangu. Wageni watakao kuja ni hawa ambao nitawataja. Tutakuwa tuna mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Philemon Akheli Mbowe, ndio mwenyekiti mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo. Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, atakuwepo. Tumemwalika Mheshimiwa John Heche, mwenyekiti wa vijana mstaafu, atakuwepo. Godbless Lema tumemwalika, atakuwepo. Wajumbe wote wa kamati kuu tumewaalika, atakuwepo. Bila kumsahau aliyekuwa mbunge wenu Joseph Mbilinyi Sugu atakuwepo siku hiyo. Tumemwalika wakili rais wa chama cha wanasheria Tanzania Mheshimiwa Mwabukusi, wakili Mwabukusi, naye atakuwepo, aje atuambie uzoefu wake aliyoshindia TLS, kwa sababu uchaguzi wake ulikuwa ni balaa kweli kweli. Sawa sawa. Wale madiwani wa Chadema ambao wa vijana walitangazwa kwa Mbinde, tunataka waje Lwandazovwe watupe uzoefu wao, walifanyeje? Mbunge wa Chadema mmoja wa Nkasi Kaskazini aje atuambie alifanyeje. Sisi tunataka wababe waje watuongoze, sawa sawa. Yes, tutaongozwa na wababe waje watuambie wao walitumia njia gani. Njia za kibabe ndizo ambazo tunazitaka, kwa sababu njia za maombi na busara hawaelewi. Tutapita njia ambayo wanaielewa, sawa sawa. Hatuna muda huo, na tumewaambiwa wageni wetu rasmi, kama siku hiyo unahisi umeamka kilokole, njoo utapunga mkono. Tunataka mtu akisimama Lwandazovwe atutie ndimu, atuharibu akili zetu, sawa sawa. Tunataka tuongoze nchi, hatuna muda wa kulembalemba. Kwa hiyo kama kuna kiongozi anatukwamisha na nini, atupishe. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunafanya nini? Tunashinda. Tunakutana Mbeya kupeana ujasiri. Wangapi watakuja? Ya, unakosaje? Si hatusimulii mtu. Umeona jinsi ambavyo nimependeza? Yaani watu zaidi ya 10,000 watakuwa wamevaa hivi. Nyekundu. Hebu weka hivi tuone. Tunasema futa kijani, weka nyekundu. Futa kijani, Futa kijani, Futa kijani, Yeah, tunafuta kijani tunaweka.
weka nyekundu. weka nyekundu. weka nyekundu.
Naomba nizungumze mambo machache kabla sijazungumza ule ujumbe ambao umenileta hapa. Maisha ya mwanadamu au maisha yetu kwa ujumla yamejaa fursa mbalimbali, lakini yamejaa changamoto mbalimbali. Maisha yetu sisi binadamu yamejaa fursa mbalimbali, lakini yamejaa changamoto mbalimbali.
Lakini maisha yetu yanahusu sana maamuzi. Hizo fursa na hizo changamoto zinaweza ama kutuathiri chanya au kutuathiri hasi, inategemea na maamuzi ambayo tunayachukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba maisha yamejaa fursa, yamejaa changamoto, yanahusu zaidi maamuzi. Si mnanielewa vizuri makamanda, eh?
Ndio.
Unapobeba wewe kama wewe unapobeba wajibu kwa ajili ya maisha yako, maana yake uko makini kuhusu fursa zinazohusu maisha yako. Lakini unapokuwa unajali zaidi maisha yako, unaziangalia fursa zilizopo kwenye hayo maisha yako, si ndio maana yake? Kulingana na zile changamoto ulizonazo kwenye maisha yako, si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo ili hizo fursa zionekane kwenye zile changamoto unazokutana nazo, inategemea unafanyaje maamuzi kwenye kila changamoto unayokutana nayo. Sasa nyie ni mashahidi au mnaweza kuwa ni mashahidi kwamba ni kweli maisha yamejaa changamoto, ni kweli hizo changamoto zinatupa fursa mbalimbali, sio? Lakini pamoja na hayo yote, hatima ya maisha ambayo tumesema maisha ni safari ya mtu, si ndio maana yake? Hatima ya maisha ya mtu yako kwa mtu mwenyewe, haiko kwa mtu mwingine. Hatima ya maisha ya Chonya haitakuja iwe yaje yaamuliwe na mtu mwingine. Hatima ya maisha yako wewe inaamuliwa mikononi mwako. Si umeelewa vizuri, eh? Hatima ya maisha au hatima ya chama chetu, hatima ya maisha ya watu wa Nzovwe iko mikononi mwa watu wa Nzovwe. Hatima ya aina ya siasa au aina ya maisha yanayopaswa kuishi watu wa Mbeya iko mikononi mwa wana Mbeya. Hatima ya maisha, hatima ya siasa, hatima ya haki, hatima ya demokrasia kwenye taifa la Tanzania iko mikononi mwa Watanzania. Sasa ninafahamu tumetoka wapi. Ninafahamu wote tunakumbuka kilichotokea mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sio?
Ndio.
Na wote tunakumbuka kilichotokea mwaka 2020, sio?
Ndio.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi unaokwenda kutupa fursa au kutupa changamoto tena. Tunaamuaje juu ya maisha yetu? Uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, ni fursa kwetu kuamua tunataka tuendelee kutawaliwa kwa namna gani. Ni fursa kwetu kuamua tumechoka na utawala huu tulionao au hatujachoka. Nyie mnasikia kuna watu wanatekwa, mnasikia kuna watu wanateswa, maisha ni magumu kila mahali. Mmesikia kuna binti amebakwa na wanaoaminiwa ni jeshi la, ni vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana wanajeshi, na huyo binti wala sio Chadema wala sio Kafu wala hana sifa ya upinzani wala hakuwa ni anaikosoa serikali. Hii inamaanisha taifa haliko salama hata kidogo. Na kama taifa haliko salama hata kidogo, uchaguzi wa serikali za mitaa tunakwenda kuamua tuendelee kuishi maisha haya ya kutokuwa na uhakika wa usalama wetu. Tunakwenda kuamua kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba tuendelee kuishi kwenye taifa ambalo haki sio kipaumbele, ila kuonevu na unyanyasaji ndio kipaumbele. Hatujasikia kauli mpaka sasa ya waziri wa mambo ya ndani. Hatujasikia kauli mpaka sasa ya waziri anayehusika na masuala ya nani, jeshi la ulinzi, ile nani, ile JWT wanaitwa si waziri wa ulinzi. Hatujasikia kauli ya waziri mkuu, hatujasikia kauli ya rais wa nchi. Hii inamaanisha haya matendo yana baraka za serikali. Kama yasingekuwa na baraka za serikali na vibaraka wa serikali, huenda kuna hatua ambazo ingechukuliwa mapema sana. Kuna yule kijana alikuwa anatokea, ni mwenzetu hapa Mbeya, alichoma picha ya rais kwa sababu ya uchungu wa ugumu wa maisha. Haikuchukua hata masaa 10 alikuwa ameshakamatwa, na baada ya kukamatwa haikuchukua siku 2 ameshasomewa kesi mahakamani. Kuna mbunge aliyeamrisha watu waingize chupa kwenye makalio ya kijana wa kiume, mpaka leo anadunda mtaani. Kuna hawa vibaka ambao ni vyombo wanatoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wamefanya hayo matendo. Mpaka sasa hakuna hatua zozote zile ambazo zimetambulika zimechukuliwa. Hii inamaanisha haya matendo maovu yana baraka zote za serikali. Fursa yetu ya kuamua, fursa yetu ya kutupa mwelekeo mwingine ni Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, msimamo wetu ni huu. Huu na nazungumza kwa awali kabisa. Msimamo wetu ni huu. Mnafahamu kwenye rushwa kunasema anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wametenda kosa la rushwa, sio? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, anayepanga kuhujumu uchaguzi wa serikali za mitaa, atakayetekeleza kuhujumu au kuharibu huo uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kituo cha kupigia kura, atakayenufaika kwa maana ya au ametangazwa kwamba ameshinda na hakushinda, huyo itakuwa ni halali yetu kumpeleka kwa Mungu akasamehewe, kwa sababu aliyekuwa waziri wao Nape alituibia siri ya Chama cha Mapinduzi kwamba huwa wanafanya hujuma, wanaiba au kupora uchaguzi. Wakipora uchaguzi huwa wanaenda kwa Mungu, sio? Wanaenda kuomba msamaha, Mungu awasamehe, sio? Kazi ya kusamehe tunamwachia Mungu. Kazi ya kuwapeleka kwa Mungu itafanywa na watu wa Mungu watakaokuwa wamedhulumiwa uchaguzi. Si mnaelewa vizuri makamanda? Sasa huo ni msimamo wetu wa awali kabisa. Sasa kwa sababu nafahamu mmechoka kuona aina za elimu wanakosoma watoto wenu, nafahamu mmechoka aina ya huduma za afya mnazozipata ambazo hazikidhi kabisa mahitaji yenu. Ninafahamu wazee hampati huduma zenu pamoja na kulitumikia taifa kwa miaka yenu yote. Ninafahamu akina mama huduma mnazopata hospitalini sio zile ambazo ni stahiki. Ninafahamu wale mnajishughulisha na kilimo mmedhulumiwa vya kutosha kupitia kilimo. Ninafahamu mmechoka, na kwa sababu mmechoka, ni fursa yetu sasa kwenda kuamua kwamba sasa inatosha, sasa basi. Mnaelewa kamanda vizuri eh? Sasa kwa sababu tunakubaliana hivyo, tumeona iwe hivi, tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu, yani Jumatatu, sisi baraza la vijana ambao tu baraza la vijana BAVICHA tumekubaliana nchi nzima tunakutana Mbeya. Nchi nzima, vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya tarehe 12 mwezi wa 8 Jumatatu. Tunakutana Mbeya kwa ajili. Kwa nini tunakutana Mbeya tarehe 12? Tarehe 12 ni siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Hiyo tarehe 12 ambayo ni siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, sisi baraza la vijana tuliwaambia sheria hizi ambazo mnazipitisha za uchaguzi ni mbovu. Hawakutusikia, hawakuzibadilisha. Sasa kama wanakusudia kuiba uchaguzi, yeyote atakayediriki kuiba uchaguzi atashughulikiwa kama mwizi mwingine anavyoshughulikiwa. Tukimkamata mwizi wa kuku tutamshughulikia? Tunamshughulikia kwa kumwimbia mapambio? Tunamshughulikia kwa kulia bila si tunamshughulikia vizuri vizuri? Mwizi wa kura atashughulikiwa kwenye kituo cha kupigia kura. Huo ndio wito wetu, na nitumie fursa hii sasa. Sisi watu wa Nzovwe, sisi ni watu wa jimbo la Mbeya mjini. Kuna maelfu ya wanachama wa Chadema wanatoka Zanzibar wanakuja Mbeya. Kuna maelfu ya wanachadema wanatoka kanda ya Pwani, kwa maana ya mikoa karibia ile ya Dar es Salaam na Pwani yote iko mikoa karibia 7, wanatoka pale wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Serengeti mikoa yote mitatu wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Victoria mikoa yote mitatu wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Magharibi kwa maana ya Kigoma, Katavi na Shinyanga, wote wanakuja Mbeya wanakuja Mbeya wote. Kuna kanda ya kati, kuna kanda ya kusini na hii kanda ya Nyasa mikoa yote.